Zangu,
Na mume wetu
Naam.
leo nashinda hapa nyumbani, natumai mmeenjoy vizuri.
sana. Kwanza mimi nimeenjoy sana.
Kweli? Basi naomba maji. Maji?
Basi mdogo wangu huyo hapo mtume mume wangu.
Kuna hekima zake kwa nini ninakutuma wewe.
Kweli.
Naomba uniletee maji.
Bila pingamizi mume wangu. Madamu umesema, mimi yani sina shaka kukutumikia wewe mume wangu.
Sawa sawa.
Na naye pia apumzike mke mdogo.
Yasiwe baridi sana.
Sawa.
Muone una taa, yani wamwangalia, yani umemsimamisha aenda akatoa maji, kwani mimi nilikuwa siwezi kwenda kuchukua maji?
Kwani ninakosea wapi?
Unkosea hapo kwani uone? Yani umemsimamisha ili uangalie maumbile yake. Kwani mimi sina?
Mimi ninafanya kutuma tu maji mke wangu. Kwa hiyo haya, acha fikra hizo.
Haya, mume wangu maji.
Fikra hizi.
Asante.
Oh. Hata sikupea maji.
Kuna nini?
Kama wanataka atwae hapa. Kumbe mmenituma ndo mpate kunisengenya, si?
Usengenyi una kipi?
Oh. Wanijibu hivyo leo?
Sikilizeni, huu ugomvi mimi siko tayari nao.
Ah, ngoja mume wangu, ngoja mume wangu.
Tafadhalini.
Ngoja. Mimi nimefanya vibaya kukukaribisha ndani ya nyumba.
Nyumba kwani yako ulijenga wewe?
Waijua shida yake tulioipata mimi na mume wangu?
Mtajua wewe na mume wako.
Jamanini, ili kelele
Wajua shida tulioipata baina
Utajua
sili.
mimi na mume wangu?
wewe na mume wako.
Mimi nimefanya vibaya kukukaribisha hapa?
Utajua wewe. Na ndo nishaingia kwa taarifa yako.
Pambaneni. Pambaneni.
Wewe mwanamke una wazimu.
Na wazimu tena kichaa. Watakaje?
Ujue nikitaka wakati wowote ule nikimwambia mume wangu utatolewa hapa.
Mume yuko hapa kwa taarifa yako, atoki mtu. Ndio nishakwambia sitoki.
Utatolewa tena, nakwambia. Hapa utatoka. Labda niwe mimi si mke mkubwa.
Na mimi nakwambia mimi mke mdogo sitoki, niko hapa.
Utatoka hapa, utatoka.
Yaani nakwambia utaanza wewe. Utaanza wewe shosti.
Kama sijatoka ulikuja wewe.
Mwangalie. Hebu pisha hapa.
Hebu toka kitakorobo wewe.
Kitakorobo gani? Mwangalie mjinyama.
Ungekuwa ulipewa maumbile makubwa.
Nakwambia mume amependa huku.
Nyoo kimbaombao wewe.
Nyoko.
Mke wangu.
Una nini?
Aisha, mke wangu, fungua mlango.
Nakwambia hivi, nenda kule kule kwa yule mtu wako uliokuwa mkinisengenya naye.
Mke wangu, ulikuwa hatukusengenyi. Mimi hata huko mliko mimi siko huko. Tulikuwa tuongea tu maongezi ya kawaida mke wangu, tafadhali fungua mlango.
Nakwambia nenda kule kule ulikokuwa unisengenya. Mimi hapa leo uingii. Nenda huko.
Mke wangu, si leo zamu yako.
Sitaki. Mpelekee wewe mwenzangu leo.
Jamani, amekuwa hayo tena mke wangu.
Leo siko sawa, nenda huko kwa mke mwenzangu.
Sofia, mke wangu,
Wasemaje?
fungua mlango basi.
Wataka nini?
Siwe ni mke wangu.
Sitaki, nenda kwa huyo mke wako mwenye jitumbo kama mfuko wa makabeji.
Kwani mke wangu kuna tatizo gani? Mimi na wewe tumekwazana kwa kitu gani?
Mimi sina mwili, sina makalio, nenda huko huko, sitaki.
Basi naomba tuongee tu kidogo mke wangu.
Nimekwambia sitaki. Kwani leo zamu yangu wanifatafata wanatakia nini? Ondoka hapa.
Wendapi?
Na wewe endapi?
Kumbe unataka.
Na wewe kisebusebu na roki hapa.
Basi leo zamu yangu niachie mwenyewe.